Fungua ubongo wako ubadilishe maisha.
Leo ni mahusiano, tunaenda kwenye kipindi cha mahusiano. Kuna muda wakati huwa tunajiuliza ni kwa nini kila siku ndoa au mahusiano uliyonayo hayana amani, lakini hatujawahi kuwaza ni mambo gani ambayo yanaleta mitafaruko kwenye ndoa na mahusiano mengi ya zama hizi. Leo nitawaambia baadhi ya sababu zinazopelekea ndoa na mahusiano yasiwe na amani kabisa. Kitu cha kwanza, ubinafsi. Hii ni hali ya kujifikiria wewe peke yako bila kumfikiria mwenzako. Unahisi wewe peke yako ndio unastahili kufanyiwa mambo mazuri tu na sio kufanya. Unahisi wewe peke yako ndio unaumia bila kujali mambo unayoyafanya kama yatamuumiza mwenzako. Siku zote ukilalamika, unamlalamikia mwenza wako hakujali. Jiulize, je, wewe unamjali? Kama mwenzako hajitumi kulinda penzi lenu, je, wewe unajituma kulinda penzi lenu? Mufikirie sana mwenza wako. Sawa? Kila wakati nafikiria namna ya kuchunga kufanya maudhui juu yake na uwaze namna mbalimbali za kumfurahisha. Ni lazima mahusiano yatakuwa yana siku nyingi za furaha kuliko siku za huzuni. Number 2. Kuna baadhi ya watu wanaoongoza mahusiano yao kwa kuangalia watu wengine. Wanataka mahusiano yao yawe kama ya watu wengine na kusahau mwenza wako hawezi kuwa sawa na mwenza wa rafiki yako au ndugu yako. Tunatofautiana kisaikolojia, mihemko na namna ya kukabili mambo. Hakikisha waangalie wengine wanafanya nini na ujue mwenzako anataka nini. Number 3, kuto kujua kuomba msamaha unapokosea. Kuna baadhi ya watu wanaamini kuomba msamaha ni kama udhaifu. Utasikia tu yaishe bana, na wakati umefanya jambo baya linaomuumiza mwenza wako. Ukijua umekosea, hakikisha unaomba msamaha. Hii inajenga amani sana kwenye moyo wa mwenzako. Tuache viburi na tujishushe inapobidi. Number 4, kutojituma. Hii ni moja ya sababu kubwa inayovuruga mahusiano yetu. Kwa kuwa umeshapendwa au umeshaoa, unaona umeshamaliza na kusahau penzi ni kama shamba, na usipolipalilia lazima kuota nyasi. So ni lazima tutafute viudambwi udambwi sawa vya mahaba kwa kila siku. Tutafute namna nzuri ya kufanya penzi letu limee na lipendeze. Kama hujui namna ya kulihendo, endelea kusikiliza na kuangalia video hii. So nitakuwa nikipitisha mafunzo muhimu, we endelea tu kunifuatia kwenye channel hii ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Jina langu ni Humble Emmanuel. Number 5, kukosoa sana watu wa karibu wa wenza wako. Hakikisha familia au marafiki wa mume au mkeo hawakuhusu. Usiwakosoe kosoe wala usiwaongelee vibaya. Hata kama wana mambo ya ajabu, acha wamalizane wao wenyewe. Sawa? Maana ukijifanya kuingilia, wewe ndio utageuka adui. Hata kama wanakufanyia wewe mabaya, tengeneza mazingira ya mwenza wako kuona ubaya wao na sio kuwaongelea kila wakati. Na ukumbuke umeoa au kuolewa na mtu mmoja, hao wengine wanaomzunguka hawawezi kukuhusu, right? Number 6, ikiwa ndo ya mwisho, kuwa mbea mwenzake, kuwa kitulizo chake. Wanaume, naomba mnisikilize hapa kwa makini. Wanawake wengi wanapenda umbea, so mkeo atakapokuja na kuanza kukusimulia mambo yaliyotokea siku hiyo, usijifanye kama hayakuhusu, msikilize na ikiwezekana umsapoti. Kile kitu kinamfanya mwanamke aone kuwa wewe, yani anakuona kama mtu wake wa karibu sana na anakuwa huru na wewe, na hata ukiwa mbali naye anakuwa anateseka. Wanawake, kuna muda mwanaume anataka muda wa kukaa peke yake na kufikiria mambo yake. Ukimwona mumeo hayuko kwenye mudi, mwache atulie, utakuja kuongea naye baadaye.
Wanaume kuna muda wanataka muda wa kukaa peke yao na kufikiria mambo yao na kusolve baadhi ya matatizo yao wenyewe. Sio rahisi kukushirikisha kwenye kila kitu, sawa? Na hiyo ndiyo nature yao. Tupunguze kelele na kulalamika na tujitahidi kuwaelewa wenza tulionao. Na mwisho, hakikisha unaijua akili ya mwenza wako na ujue namna ya kucheza nayo. Naitwa Humble Emmanuel, ni Fungua Ubongo Wako Badilisha Maisha. Kama hujafanya subscribe, subscribe ili tuendelee kupata mafunzo mengine zaidi kutoka chaneli hii ya Fungua Ubongo Wako Badilisha Maisha. Mungu aendelee kuwabariki katika kazi zenu. Tuonane katika kipindi kingine.